Leo tumekutana kwa mara ya kwanza na kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro aliunda kamati hii tarehe 3 ya Januari 2024, lengo likiwa ni kupata kamati ambayo itatusaidia kuhamasisha Watanzania kwanza kuchangia timu za taifa. Timu zetu za taifa zimekuwa nyingi kwa sasa kwa sababu tunapata mafanikio makubwa kwenye michezo na zinahitaji fedha. Kuna fedha ambazo tunatenga serikali kwa ajili ya kusaidia timu za taifa, kuna fedha ambazo zinaandaliwa na vyama vya michezo, lakini fedha hizi hazitoshi, na unajua mahitaji ya timu na wanamichezo ni makubwa, na kadiri unapokuwa na fedha nyingi ndivyo unaweza kutengeneza timu zikiwa bora zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ikampendeza kwamba ili kuchagiza pale ambapo serikali imefanya na vyama vya michezo vinafanya, basi tupanue wigo kwa Watanzania wote kuchangia timu za taifa, kwa sababu hizi timu zinakuja kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo akaunda hii kamati na leo tumekutana nao kwa mara ya kwanza. Lakini jukumu la pili ni kuhamasisha, kamati hii ni kuhamasisha Watanzania kusapoti timu zetu za taifa. Kwanza kuja kwenye michezo yake kuzishangilia, lakini pili kuhamasisha watu mbalimbali walioko hata nje ya nchi kuzisapoti timu zetu zinapokuwa kwenye nchi hizo zikishiriki katika mashindano mbalimbali. Na haya majukumu yote wajumbe kwenye kamati wamekabidhiwa kulingana na mpango ulivyowekwa. Kwa hivyo leo nilikutana nao kwa mara ya kwanza tangu wateuliwe, kwanza kujadiliana nao kuhusiana na majukumu waliopewa na namna ambavyo tutafanya kazi pamoja kati ya wizara na wao. Lakini la pili na kubwa, tumekuja kutangaza mgawanyo wa kamati ndogo mbili katika kamati hii ya hamasa kwa timu za taifa. Tumeunda kamati ya mipango na fedha na tumeunda kamati ya hamasa ya uhamasishaji. Kwa hivyo kamati hizi zitakuwa zinashirikiana, zote zitakuwa chini ya mwenyekiti Sabi, lakini zitafanya kazi kwenye kamati hizo ndogo mbili. Hawa uhamasishaji watajielekeza zaidi kwenye kuhamasisha Watanzania kusapoti timu za taifa, kuchangia. Tumetoa account number za benki na sasa hivi punde tutapata namba za kampuni za simu ambazo kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kuchangia, kwa sababu tuna tukio ambalo tumeliandaa tarehe 10 Januari la harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa. Tumealika waalikwa maalum, lakini pamoja na waalikwa hao watakaokuja kuchangia timu za taifa, tunataka kila Mtanzania popote alipo aweze kushiriki kuchangia timu. Kwa hiyo wahamasishaji hao watafanya kazi ya kuhamasisha Watanzania kwa account number tutakayoitoa ya benki, lakini tutakapokuwa tumepata namba ya kampuni za simu kwa ajili ya M-Pesa, Tigo Pesa, T-Pesa, Airtel Money na kampuni zote za simu, tutatoa hiyo namba ambayo kila Mtanzania atakuwa anaweza kuchangia. Lakini kamati hii nyingine itajihusisha moja kwa moja kutengeneza mipango, mikakati na namna ya kupata fedha, kukutana na makampuni mbalimbali, kuyashawishi na kueleza fursa zilizopo katika udhamini, katika kuchangia timu za taifa. Hawa ndio watajielekeza huko. Kwa hivyo majina tumeshayatoa, bila shaka mtawajulisha Watanzania wayaone. Baada ya hapo tutaenda kwenye utekelezaji. Kila kamati itakwenda kukaa, watajipanga, waone namna gani watatekeleza majukumu yao. Hilo hasa ndio kubwa ambalo leo tumekuja kulifanya, lakini zaidi kuwatakia kila la heri wanakamati, wanafanya kazi ya taifa. Kamati hii ina baraka zote za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais ndiye aliagiza twende tukafanye hii harambee, na amemtuma Waziri Mkuu amwakilishe tarehe 10 Januari kwenye harambee hii. Na Mheshimiwa Rais ndiye aliyetoa maelekezo kwamba sasa kwenye timu za taifa tuwashirikishe Watanzania wote. Wako Watanzania wanapenda kuchangia timu ya taifa lakini hawajapewa namna ambavyo wanaweza kuchangia. Sasa ndio tumetoa hiyo fursa na sasa tunakwenda kwenye utekelezaji.